Bila kupoteza muda, naona niingie moja kwa moja katika kile ambacho nimeambiwa nikifikishe kwenu. Ni maneno mafupi tu na ni nasaha fupi tu kwa mabwana harusi, hali kadhalika na wale mabwana harusi wazoefu nao pia watapatia umuhimu kwa ukumbusho, lakini haswa ni kwa mabwana harusi wapya. Naomba mnikopeshe masikio yenu. Mabwana harusi sasa hivi, kwa wale ambao wameshafungishwa ndoa na kwa wale ambao si muda mrefu watafungishwa ndoa, na wachanganya na wale ambao wamefungishwa ndoa, nione kama ni kitu kimoja, washafungishwa ndoa. Sasa hivi nyinyi mmeshakuwa waume za watu, mmeshakuwa wasimamizi wa wake zenu, tayari mmeshaingia kwenye usimamizi wa wake zenu kama walivyokuwa waliotangulia kabla yenu. Nasaha zangu kwenu, mtu anapokuwa ni msimamizi wa mke, ni mambo gani anatakiwa ayafanye au ni mambo gani anayotakiwa awe nayo? Nisikilizeni kwa makini. Jambo la kwanza, kabla ya yote, kampende mke wako kama ulivyompenda kabla hujamuoa, hajakuwa mkeo, sasa amekuwa ni mkeo. Kampende mke wako. Umpende mke wako kwa kufanya nini? Bi an tuhsina alqiwama, ukamsimamie vizuri mkeo. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Kwa hiyo wewe bwana harusi, nenda kamsimamie vizuri mkeo. Na pia unapokwenda kukaa na huyo mkeo, mtoto wa watu, la takun amiran nahiyan diktaturiyan faddan ghalidhan jaffan, la wa alfa la. Utakapokwenda kaa na mtoto wa watu ambaye ni mkeo, usiwe ni mtu wa maamri mengi. Kazi yako ni kuamrisha tu, maana imekuwa yani kama vile sijui ameingia sehemu gani kwenye utumwa gani, ikawa wewe kazi yako ni kuamrisha tu, kukataza tu, nenda, acha, fanya hivi, usifanye hivi, fanya hivi. Hapana, usiwe hivyo. Usiwe dikteta katika ndoa yako, wala usiwe mtu mwenye maneno machafu kwa mkeo. Usiwe mtu mwenye maneno ya ovyo kwa mkeo. Usiwe mtu mwenye roho mbaya kwa mkeo. Hapana, usifanye hivyo. Jipambe kwa tabia nzuri. Kuwa mtu mwenye tabia nzuri kwa mkeo, kama ulivyokwenda ukampiga mistari mtoto wa watu, akaja kwenye 18 zako akajaa tele kama pishi ya mchele, basi nenda naye vizuri. Maneno mazuri yalimtoa nyoka pangoni. Naam. Alafu kun mutaghabian wala takun ghabiyan. Utakapokuwa na huyo mtoto wa watu mkeo, kun mutaghabian, jifanye kama hamnazo, yaani jifanye kama mjinga, una act kama mjinga, lakini sio mjinga. Sio kila kitu hey, kila kitu. Kuna mengine unapotezea, ona hana madhara, unapotezea, lakini sio kitu mpaka nyama jikoni unakwenda kuhesabu vijiko nini. He, mpaka mtoto hakika naona mmeingia kwenye kizaazaa mimi hapa. Anza kukuchukia mapema kabla kilemba kijaingia nongo ukaenda kukifua. Hapana. Alafu ish biha bilinin fi ghairi dha'fin wa bihazmin fi ghairi unfin. Ishi na mtoto wa watu Kwa upole na ulaini, lakini sio kipumbavu pumbavu, usiwe mpumbavu. Kaa naye kuwa laini, yani rifqan, Rifqan bil qawarir kama alivyosema Mtume, yani kuwa mpole laini, lakini usiwe mpumbavu. Nadhani mmenielewa, maana hapo kwenye mpumbavu mpaka natoa macho. Usiwe mpumbavu, lakini kuwa laini. Alafu kuwa na msimamo, lakini usiwe mtu wa mabavu. Nadhani mnanielewa. Naam. Alafu nenda kamlishe mkeo, mpende mke wako kwa kumpa chakula ale ashibe, chakula cha usiku na cha mchana. Nazungumza na watu wazima. Ashibe chakula cha mchana na cha usiku ashibe. Naona mnavyoniangalia mwa bwana harusi kicha usiku, labda kama mwataka nifafanue kidogo, nafafanua. Chakula cha usiku ni mma, sawa eh? Ashibe. Na hiki ndio hatari zaidi hiki. Asiposhiba hiki kwako, akenda akadusa kwa mtu mwingine, umekwisha. Kwa hiyo nina imani na mabwana harusi hao ninavyowaona, watashiba cha mchana na cha usiku. Mke wako tayari ukiwa naye pale nyumbani, kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi ndefu lakini nachukua vipande kama viwili hivi. Mke wako ni katika watu ambao wanakutegemea wewe, kushamtoa kwao kwa baba yake na mama yake na ndugu zake na kila kitu, kaja kwako. Unatakiwa umlishe mke wako, kwa sababu kuna maneno anayasema akiwa pale nyumbani lakini huyasikii. Lakini kwa vile alivyokaa pale nyumbani, kwa sababu ni katika watu ambao wanakutegemea wewe, anasema hivi: at'imni wa illa fariqni, nilishe, kama huwezi kunilisha nirudishe kwetu. Umeelewa maneno? Maana kuna wanaume wengine kazi yao wasema mimi sioi goalkeeper. Unaowa striker. Utamweza striker ndugu yangu? Oa goalkeeper, nenda kamlishe mtoto wa watu, usimuingize barabarani mtoto wa watu ikawa akulisha wewe. Upumbavu huo. Umemuoa, alikuwa analishwa kwao, ametulia kwao nyumbani, umemchukua wewe, kamlishe, sio akakulishe wewe. Wanaume wengi, baadhi ya wanaume wamebweteka, kazi yao ni kuletewa wewe wao vyakula na wanawake majumbani. Hajui kakipata wapi nini, amekeka kikula tu, baba huu mtamu, mchuzi huu leo nini. We vipi? Nendeni mkawalishe wake zenu, sio wakawalishe nyinyi. Alafu vile vile utakapojaliwa watoto, watoto nao wana maneno yao, wanasema kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watoto wanasema hivi: ila man tatrukuni, na kwa wale ambao tayari washaoa wana watoto, watoto pale nyumbani wanasema hivi, ila man tatrukuni, kwa sababu na wao wanakutegemea wewe. Wanasema unaniachia nani? Kama ni mmoja, kama ni wengi, wanasema unatuachia nani? Kuna watu malezi ya watoto wamewachia wanawake kila kitu, wende wakauze ndizi na maparachichi njiani, ndio wanunue nguo za shule, ndio. Hapana bwana, walee watoto wako, walishe watoto wako na umlishe na mke wako. Mwanaume atakayefanya hivi ndio mume kweli, huyo ndio rijali, sio umebweteka tu pale. Jambo jingine, kullaha abdan takullaki amatan, kuwa kwa mkeo houseboy, mkeo atakuwa kwako house girl, yani kuwa mtumwa kwa mkeo, mkeo atakuwa kijakazi. Yani mfanyie mambo mazuri, mfurahishe mkeo na yeye atakufurahisha. Kullaha samaan takullaki ardan, kuwa kwa mkeo mbingu, mkeo atakuwa kwako ardhi. Kuwa kwa mkeo halwan takullaki ajwan, kuwa kwa mkeo halwa, mkeo atakuwa tende, tena tende ile ya ajwa.
Alafu kullaha pipi takulla kiperemende, kuwa kwa mkeo pipi, yeye atakuwa kwako peremende. Yani ni mambo mazuri kwa mambo mazuri tu, kimfanyia mambo mazuri na yeye atakufanyia mambo mazuri. Ndugu zangu au wanangu, mabwana harusi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Na miongoni mwa alama zake Allah subhanahu wa ta'ala ni kule kuwaumbia nyinyi wanawake wanaotokana na nafsi zenu nyinyi wenyewe ili mpate kutulizana kwao, na akajalia kati ya mke na mume mawaddatan wa rahma, mahaba, mapenzi na kuoneana huruma. Kwa muhtasari, Mwenyezi Mungu kashaweka upendo, mshaoana nyinyi, kashaweka upendo katika nyoyo zenu, kashaweka kuoneana huruma. Kwa nini Allah kaweka upendo? Naam, upendo ni kanuni ambayo yumsiku alaqati zawjia, yumsiku alaqati lijtimaiya. Upendo ni kanuni ambayo inakamata mahusiano ya ndoa ya mke na mume, hata mahusiano pia ya kijamii. Ni kama vile tunaona ule mvutano kule juu wa viogoyogoyo vya sayari huko juu, hazigongani zikaleta madhara. Kuna mvutano uliopo, na kati ya mke na mume kuna mvutano. Yani haya mahaba kama vile, yani ule mvutano ule ndio unafanya watu watulizane, wasitengane. Upendo ukiwa haupo hamwezi mkakaa pamoja. Kwa hiyo nawaomba mabwana harusi, jitahidini kila mmoja afanye jambo ambalo mwenzake atalipenda ili apate kupendwa, mpate kutulizana hapo nyumbani. Hali kadhalika Mwenyezi Mungu amewafanya hawa wanawake ni sakanu lana, ni mahali pa kutulia sisi wanaume. Sasa mahali ambapo wewe ndio unatulizana, kwa nini upachukie? Kampende mkeo, kwa sababu ndio mahala pa kutulizana kwako wewe. Mwanamume hawezi kutulizana sehemu nyingine yoyote zaidi ya kwa mwanamke. Mwanamke ndio wa kumtuliza nani? Mwanamume. Aya nyingi zimezungumza namna hiyo. Naam. Alafu Mwenyezi Mungu kwa hekima zake na ukubwa wake ametuumbia sisi wanawake ambao wanatokana na sisi wenyewe, ni watu kama sisi. Hakuwaumba wanawake ambao ni wake zetu wakatokana na labda na wanyama. Kawaleta kutokana na sisi wenyewe, kwamba ukiongea wewe anakuelewa na anajua huyu amesema hivi na mimi natakiwa niseme vipi. Kwa mfano, ukimwambia mke wako I love you, ashajua hapa mimi natakiwa niseme I love you tu. Nimeoza kwako, yeye atasema nimeozeana kwako. Lakini kama Allah angetuumbia labda wake zetu ni wanyama, kwa mfano tumchukulie wa karibu kwa nyani, usingelikuwa na utulivu hapo nyumbani. Hata kama limekuzoea nyani, lakini likifungua mdomo na piga meo pia ungekuwa na wasiwasi, vipi tena? Lakini mwanadamu mwenzako huna wasiwasi naye. Hizi ni neema na upendo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hal kadhalika, ndugu zangu, wake zenu mliowaoa watakuwa ni aun, ni msaada kwenu, watawasaidia mambo mengi hapo nyumbani, mambo ya kupika, kukaanga, kushafisha nyumba, kulea watoto, kukuuguza ukiwa waumwa, kufua nguo na kadhalika. Kwa nini usimpende? Msifanye kama watu wengine, mambo yote wanayofanyiwa haya hawayaoni. Yeye anatafuta kosa dogo tu la mtoto wa watu, basi hapo hapo anaanza kumkomalia, kumgombesha na nini, lakini mema yote anayofanyiwa mtu hayaoni. Nendeni mkawapende wake zenu, watawapikia, watawafulia, watawapa kila mnachotaka. Mtakapokuwa nyinyi wanaume kweli, na wao watakuwa wake kweli. Maneno haya akayasema Sheikh Raslan rahimahullah, indama yakunu rijalu rijalan Sayasirna nisau nisaan, wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Alafu kumpenda mkeo sio aibu. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu anasema wala aiba ala rajuli fi mahabbatihi li ahli wa ashqihi laha, sio aibu mwanamume kumpenda nani? Kumpenda mkewe sio aibu. Alipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu nasi ahabbu ilaik, ni mtu gani anayependeza mno kwako, yani ni nani unayempenda sana katika watu? Mtume alijibu mara moja bila kufikiria fikiria, akasema Aisha, nampenda Aisha. Huyu ni mke wake. Kwa hiyo we kumpenda mke wako sio ajabu wala sio kioja, kampende mkeo. Tena sema kabisa nakupenda mke wangu. Na Mtume alishaambiwa pia na sahaba mmoja, akamwambia kwamba ya Rasulullah, mimi nampenda fulani. Akaulizwa na Mtume, umemwambia? Akasema sijamwambia. Akaambiwa na Mtume, nenda kamwambie kwamba mimi nakupenda. Je, mke wako inakuwaje? Alafu neno ili nakupenda kwa Kiarabu uhibbuka lina athari kubwa sana, ni katika matamko ambayo ni athawabit. Maana vitu kuna athawabit wal mutaghayyirat, kuna vitu ambavyo siku zote vipo mpaka kiama kitafika, na kuna vitu vinakuja na kuondoka. Neno nakupenda toka dunia iumbwe mpaka itaondoka, neno ile ni zuri tu, isipite siku bila kumwambia mkeo nakupenda mke wangu. Kuna watu wamaliza mwezi akisema nakupenda mke wangu, basi ujue ana kitu ataka. Hapana, atazipiga mfululizo 5 6, nakupenda mke wangu, nakupenda, kumbe mwishowe mke wangu. Hapana, usifanye hivyo. Hili neno mke wako alizoee kwamba mume wangu, naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kusema kwamba anampenda mkewe Bibi Aisha, alipoulizwa hakuishia hapo, na wewe usiishie hapo. Kuna mambo Mtume alikuwa akiyafanya kwa kinyumbani kuwafanyia wakeze. Kwa mfano, Aisha alikuwa akiitwa na Mtume wakati mwingine anamuita ya Aish. Na watu waliosoma nahau nini kina Sheikh Bizmana, tumesoma wote Bizmana, Sheikh Abdi Shakur, wanaelewa mambo hayo na mashekhe wengine. Ya Aish, kumeondolewa kitu kule mwisho. Uhitaji huu ni uhitaji wa kudekezwa mtu. Ni kama sisi Waswahili unavyomuita Fatuma ukamuita Feti, Mwajei, Zai, kamuite mtoto wa watu kama aitwa Fatuma, mkatishie hiyo, muite Feti, alafu mwangalie mtoto wa kike atakavyogeuka anavyokuangalia, kule Fatuma Fatuma fa nini wewe? Hal kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamuita Aisha Humaira. Hapa kuna tasghiri pia ya kumdekeza na sijui nizungumze nini. Humaira kwa sisi wasema cheupe dawa, cheupe changu. Hii imetoka kwenye Alhamra, Humaira. Yani yale maneno majina ya kudekeza. Leo imekuwa jina ni hilo hilo, Mama Abdallah, Mama Abdallah, Mama Abdallah. Hapana bwana, muite mwana jina ageuke. Isipoteze muda, mipa dakika 10 tu. Naam, hal kadhalika naanza kwa wale ambao walishaoa siku nyingi, mara ya mwisho kuoga na mkeo lini? Msinijibu, naingia kwa mabwana harusi. Kaoge na mkeo. Mtume alikuwa anaoga na wake zake, hasa Aisha alikuwa aoga naye. Tena uogaji wa zamani si wa nani wa kufungua mabomba, ni ule wa kurushiana maji, wote watia mkono pale, walikuwa wanafanya nini mpaka wataniana, mpaka Aisha asema basi basi, kuna raha yake, amdekeza mtoto. Kafanye hivyo bwana harusi, oga na mwanangu, oga naye. We nenda kafanya, alafu utaniambia Baba Kirwasha alisema kitu gani. Kafanye hiyo mwanangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakula na wake zake. Bibi Aisha anasema mimi nilikuwa nakula na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena iko katika hedhi. Pale ninapomega mimi nikiacha Mtume na achukua lile jifupa lenye nyama nyama, naye amega pale pale. Kama ni glasi na kunywa na yeye nampa naye anywa, aweka mdomo pale pale. Sio habari ya kugonga glasi, mtakuja kukatwa vidole na glasi. Acheni upuuzi huo.
Mwige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, namudhaji nzuri sana kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya kazi za nyumbani. Leo kuna kasumba kwamba jamaa katawala kwa sababu unakuna nazi. Kakune nazi Sheikh, msaidie mtoto wa watu, usiwe dikteta, yani kwamba wewe pale nyumbani basi wewe. Hapana Sheikh, tanazal, rudi chini, mkunie nazi mkeo, msaidie kufua saa nyingine. Au waona ukifanya hivyo utakuwa mpumbavu. Wewe si mpumbavu, yule anayekataa kufanya hivi ndio mpumbavu. Wewe wataka kupende, wewe atakupenda kwa vitu gani? Wafikiri kwa hela zako? Mambo haya ndio anamfanya mwana kike akupende, wala sio upumbavu. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam, naanza kwa wale ambao washaoa, alikuwa akila na Bibi Aisha. Bibi Aisha akimaliza kula, Mtume alikuwa aramba vidole vya Bibi Aisha. Wewe ambaye ulishaoa, kuna shekhe wangu mmoja simtaji jina, shekhe wa Kizaramu yupo hapo. Ulishawahi kuramba? Shehe mkubwa sana yupo hapo, simtaji jina, atakuja hapo. Sharamba shekhe wangu vidole vya mwana. Haya tuyaacha. Naam, piga mswaki shekhe kila mara. Mtume alikuwa akiingia nyumbani apiga mswaki, maana alikuwa apiga busu akiingia, akitoka apiga busu. Busu zetu sisi labda pengine ni toka siku mtu alioa na ule wakati anataka mma ndio busu, lakini Mtume akiingia busu, akitoka busu, na anapiga mswaki ili asimkere mkewe kwa harufu mbaya. Kaifanye mwanangu hiyo. Vyote hivi ni vitu vya kupelekea wewe upendwe na mkeo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijikombakomba. Akijikombakomba kwa nani? Kwa wake zake. Kalifanya hilo. Kwa hiyo ndugu yangu bwana harusi, kampende mkeo kwa kuyafanya haya. Kafanye kazi za nyumbani, ramba vidole vya mkeo, vile vile jipendekeze kwa mkeo. Mwisho kwa kuonyesha Mtume alivyokuwa akiwapenda wake zake. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikatisha ibada kwa ajili ya mkewe. Angalia maneno haya. Mtume alikatisha ibada kwa ajili ya mkewe. Alikuwa amekaa itikafu, akaja mke wake kuja kumsalimia, akaona asimwache, amemletea chakula, asimwache akatoka hivi hivi, akamsindikiza, kaacha ibada pale. Yote Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweka mazingira ya wake zake wamuone kwamba anawapenda na yeye wampende. Mwisho kabisa, maneno mazuri jamani yalimtoa nyoka pangoni. Wanaume wamekuwa na maneno ya ovyo, wengi wamekuwa na maneno ya ovyo. Mke wako usimfanye akadoea penzi kutoka kwako, yani afanya kudoea penzi, afanya kuomba hivi maneno mazuri nini kutoka kwako, usifanye hivyo. Mpe maneno mazuri. Mke wako ni mama watoto wako, yani ni mtu ambaye anachunga nyumba yako. Man ghairuka yudawi jirahaha, ni nani zaidi yako wewe atakayetibu majeraha yake, atakayempunguzia maumivu yake, atakayemfanya ajisikie yuko vizuri pale nyumbani? Ni wewe. Na mwisho kabisa tuwasikilize haya maneno ya bwana mmoja anaitwa Victor Hugo. Huyu ni al-adibu al-Faransiyu shahir, na wanasema kuna maneno, kuna barua aliandika kumpelekea mke wake, alikuwa hayupo, amesafiri. Ni katika barua moja nzito sana ya mahaba, nitaisoma kwa Kiarabu. Anasema hivi, anamwandikia mkewe, anasema uhibbuk wa awaddu an takuni biqurbi uhibbuki akthara min hubbi lilhayat wa min hubbi lissamai zarqai allati yushbihu launuha launa ainaik uqabbilu yadayk uqabbilu qadamaik uqabbilu ainaik inna ruhi qaribatun jidda min ruhik walan taghiba suratuki an dhihni ila liqa ya hubbi ataallamu lianni baidun ank. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkitaka tafsiri atakuja kuitafsiri Sheikh Kishki. Salamu alaikum tena.